Mikakati ya Azimio magharibi mwa Kenya.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Kinara Raila Odinga amerejea katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma.
Inawezekana.
Raila amedai kuwa naibu rais William Ruto hafai kuwa rais kwani atagandamiza Wakenya.
Na wangapi watapiga kura kwa baba na mama?
Kundi la Azimio lilirejelea mahojiano ya Ruto ya miaka ya nyuma katika runinga ya K24 kuhusu wanaopaswa kuishi maeneo ya Trans Nzoia na umiliki wa ardhi katika eneo hili. Raila amesisitiza kuwa Wakenya wote wana haki ya kuishi popote nchini.
Hapa kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakalenjin, kuna Wakamba na kadhalika, sio? Pale wewe huko hapa ni yako. Hakuna mtu anaweza kutoa wewe hapa. Hapa ni Kenya, si hapa ni Kenya. Si wewe ni Mkenya?
Kuhusu mdahalo wa urais, kundi la Azimio linataka masuala ya ufisadi yaangaziwe kama vigezo vya Raila kuhudhuria.
Baba atakuwa debate kama wataongea mambo ya integrity, mambo ya corruption na mambo ya governance.
Katika kaunti ya Bungoma, Raila alipuuzilia mbali kura za maoni zinazomweka nyuma ya mpinzani wake mkuu William Ruto kwa umaarufu.
Opinion poll which was carried out last week shows that Raila is trailing Ruto in Bungoma. Ruto is at nearly 60% and Raila is at 40%. Shame on you people. Shame on you people. Shame on you people. I feel very slighted because these are my people. I look at the forces of liberation in this community.
Raila aliahidi kushughulikia masuala ya gharama ya mbolea, ukosefu wa maji na ujenzi wa barabara pamoja na hospitali za kisasa.
Nyumbani.
Baada ya mikakati zao hapa katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma, kundi la Azimio linatarajiwa kufika katika kaunti ya Murang'a likitarajiwa kuendeleza shughuli ya kukwea mlima.
Azimio! Naitwa John Msebe, West Ang'alo Ward Kanduyi. Asanteni sana.
Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Bungoma.
Azimio!